Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, ni siku nyingine tena basi tunakutana kupitia kipindi hiki pendwa cha Mahanjumati, na tutakuwa sote kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Kama kawaida basi huwa tunawaletea mapishi yale ambayo mtaburudika, lakini mwisho wa siku mtajifunza kutokana na lile ambalo tumewaandalia kutoka hapa Mahanjumati. Nikusihi basi tuwe wote kwa muda wote wa nusu saa ujione mwenyewe pishi gani ambalo tuko nalo siku ya leo, lakini pia usisahau peni na karatasi kwa ajili ya kuandika mahitaji yote yatakayohitajika kukamilisha pishi ambalo tuko nalo siku ya leo.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na leo basi kwenye Mahanjumati tuna pishi ambalo linaitwa chili fish. Hizi ni samaki ambazo tutatumia fillet fish pamoja na kutengeneza sauce ambayo itakuwa na chili. Na mahitaji yake basi ni kama ifuatayo. Kama nilivyokuambia, hii inaitwa ni chili fish na tutatumia samaki ambaye ni fillet, hana mwiba wowote. Tutatumia nyama yake peke yake ambayo kama unavyoona tutaikata cubes hizi kubwa kubwa kiasi. Na baada hapo basi marination ya kwenye huyu samaki tutaweka tu chumvi, pilipili manga pamoja na fish sauce, kisha tutaweka na kitunguu saumu, tangawizi pamoja na majani ya mint kwa ajili ya ladha, lakini pia tutanyunyuzia kidogo unga wa corn flour. Mahitaji mengine basi ni mboga mboga ambazo tutazichanganya katika hizi samaki. Na mboga hizo basi ni kitunguu maji, hii ni kitunguu maji chekundu, lakini pia kama unavyoona hapa tuna kitunguu maji kibichi ambapo tutatumia kitunguu chenyewe pamoja na hizi green za juu. Kisha kuna pilipili hoho za rangi tatu, kuna nyekundu, manjano na hii nimetaka kuchanganya iwe green kidogo na red ili kuongeza pia rangi nzuri katika pishi hili. Na jinsi ya kukata kama unavyoona basi unakata hizi cubes kubwa kubwa ili zipate kuonekana vizuri. Sosa ambazo tutatumia kuchanganyia katika hii chili fish ni kama zifuatazo. Unatakiwa kuwa na ketchup pamoja na chili powder, kisha tutaweka pilipili hii ambayo imesagwa. Baada hapo tutaweka oyster sauce pamoja na fish sauce. Hizo ndo sauce mbili ambazo tutatumia kuweka katika hii pishi letu la siku ya leo, lakini pia tutagarnish kwa kuweka coriander kidogo, na mwisho tutatengeneza tunaita roux ambayo unachanganya corn flour na maji kisha tutamimina ndani yake ili mchuzi kufanya uwe mzito mzito. Kwa kuanza basi tutaanza kutengeneza marination kwa ajili ya kuweka kwenye samaki, na wakati basi samaki zinakolea viungo ndio tutaendelea kutayarisha mahitaji yetu mengine. Kama nilivyokuambia kwenye marination ya samaki tutaweka chumvi, kisha tutaweka pilipili manga. Kwa sababu hii ni chili fish tutaweka na chili powder kama kijiko kimoja cha chai. Kisha tutaweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Tutaweka hii fish sauce kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Kijiko kimoja cha chakula. Tutaweka na corn flour vijiko vitatu vya chai. Tutakoroga kwanza kutengeneza hii paste nzito. Na kwa sababu hili ni pishi la samaki, ni muhimu sana kuweka ndimu ili kuongeza ladha, kuchangamsha samaki, lakini pia kukata ile shombo ya kwenye samaki. Kwa Tutaweka ndimu mbili, tutaendelea kuchanganya. Kisha tutaweka unga wa giligilani kijiko kimoja cha chai. Baada hapo tutakata hizi mint. Hii mint itaongeza harufu nzuri sana kwenye samaki na pia itaondoa ile shombo kabisa ya samaki. Na baada ya kuchanganya vizuri, tutamimina kwenye samaki. Hakikisha umechanganya vizuri hizi samaki zinakolea vizuri hii marination, kwa sababu hapa ndo unatengeneza sasa ladha kamili ya hizi samaki. Okay, hapo sasa tutawacha kama dakika 15 hivi wakolee vizuri hii ndimu na marination yote ambayo tumechanganya kwenye hii samaki. Kisha baada hapo nitakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kuzikaanga na kuchanganya na mahitaji mengine. Kwa tutaziweka pembeni. Na wakati huo basi tutaanza kutayarisha hizi mboga mboga, na zenyewe tutazikata cubes kubwa kubwa ili ziweze kuonekana vizuri kwenye pan wakati wa kuchanganya na mahitaji mengine. Tutaziweka pembeni, kisha tutaendelea kukata na hii. Kama unavyoona rangi yake imechanganyika kijani na nyekundu kidogo. Na ukipenda kuongeza mboga zaidi basi unaweza kuweka labda broccoli au cauliflower, pia itapendeza zaidi, lakini hiyo ni optional.
Kwenye kitunguu maji tutakata hizi green, lakini hizi zitawekwa mwisho kabisa kwa sababu hizi ni laini sana na hazitakiwi ziive kwa muda mrefu. Kwa hiyo zinawekwa mwisho kabisa kama garnish tu. Na hizi ring pia tutazipikia mwanzoni. Haya majani ya giligilani nayo tutayakata kwa ajili ya garnish, lakini pia na yenyewe tutatumia mwishoni kabisa. Okay, tayari tumeshatayarisha mahitaji yote. Kwa sasa basi tutaanza kukaanga hizi samaki, lakini unatakiwa uweke pani yako jikoni na mafuta yakipata moto basi ndio tutaanza kuzikaanga hizi samaki na tutazi deep fry. Baadaye zikishakuwa zimeiva tutazitoa na kuziweka pembeni. Kwa sasa basi mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaanza kukaanga samaki, lakini pia moja kwa moja tutakuonyesha jinsi gani ya kuendelea na pishi hili la leo, ambapo leo basi kupitia Mahanjumati utajifunza jinsi ya kupika chili fish. Endelea kuwa nasi. Na mpenzi mtazamaji, na baada ya kupata break fupi tumerejea tena. Na leo kupitia Mahanjumati basi tunapika chili fish. Kabla ya kwenda break tulipata kutayarisha samaki kabisa, na jinsi tulivyo marinate ni kwamba tuliweka ndimu, fish sauce pamoja na kitunguu saumu, tangawizi, corn flour, chumvi, pilipili manga na unga wa giligilani. Kisha tukaweka na mint kidogo tu. Na sasa basi kama unavyoona mafuta yashapata moto, tutaanza ku deep fry. Tutazikaanga mpaka zitakapokuwa kavu kabisa zimeiva, ndio tutazitoa na kuziweka pembeni. Na kama ulivyoona basi mafuta yanatakiwa yawe ya moto ili zipate kuwa hard. Yaani moja kwa moja zikiingia kwenye mafuta zishikane ziwe ngumu. Ukiweka katika mafuta ambayo sio ya moto sana zitachambuka kwenye mafuta, kwa sababu hii ni fillet. Kwa hiyo unatakiwa uweke katika mafuta ambayo ni makali. Utakaanga kiasi, baada ya kumaliza bashi ya kwanza utatoa na kuweka pembeni, kisha tutamalizia na kuweka samaki nyingine. Na pia katika hizi chili fish tutachanganya na mboga mboga tofauti. Tayari nazo tumeshazitayarisha, ambapo ni kitunguu maji na pilipili hoho za rangi tatu tofauti. Na pia ukataji wake kama unavyoona basi tunakata cubes kubwa kubwa ili zipate kuonekana vizuri katika mchanganyiko wa pan. Hakikisha zimeiva vizuri mpaka zimekuwa brown, ili wakati wa kupika basi kuchanganya kwenye pan na mahitaji mengine ziwe nazo zimeiva vizuri zinaonekana. Zikiiva zikawa bado hazijakuwa brown, ina maana zitakuwa laini sana. Kwa hiyo wakati unachanganya kwenye mchanganyiko wa sauce zitavurugika hizi samaki, na zenyewe zinapendeza zionekane zikiwa na bite size yake hivyo. Maana pia ya kuweka corn flour ni kusaidia kuzifanya ziwe crispy na kuwa zishikane yani.
Pia tip nyingine, ili kuzifanya hizi samaki zisilainike sana, hautakiwi uziache kwenye marination zaidi ya dakika 10. Samaki kama unavyojua ni laini, na ukiweka kitu kama ndimu na tangawizi inalainisha sana nyama. Kwa hiyo ukiacha kwa muda mrefu basi itazidi kulainika na saa ya kupika utaona inaanza kuchambuka katika mafuta. Utaanza kuzitoa zile ambazo tayari zimeshakuwa brown kama hivi. Tutamalizia hizi samaki nyingine zilizobaki. Hii sauce ambayo imebakia tutaireserve pembeni, alafu tutaichanganya wakati wa kutayarisha chili. Kuna hizi pia tutaziacha ziive taratibu mpaka ziwe brown kabla ya kuzitoa na kuchujia pembeni. Na kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tayari zimeshakauka vizuri, kwa tutazitoa na kuziweka pembeni ili zichujie mafuta. Na kama nilivyokuambia, hakikisha basi zinaiva vizuri, zinakuwa kavu, ili wakati wa kuchanganya basi na chili zisivurugike kwenye mchanganyiko wa chili. Tutaiweka pembeni. Kisha hapa tutabadilisha pan. Tutaweka hii pan jikoni, kisha tutaweka mafuta vijiko viwili vya chakula. Tutaacha mafuta yanaendelea kupata moto, na wakati huo basi tutaanza kuchanganya pembeni kwenye kibakuli. Kama nilivyokuambia, tutachanganya corn flour na maji kwa ajili ya kuongeza sauce. Kwa tutaweka corn flour, tutaweka vijiko viwili vya chakula, na maji tutaweka vijiko 5. Tutakoroga hii paste vizuri ili isiwe na madonge donge. Hii ndio itafanya sosi yetu iwe nzito. Mafuta kishapata moto, tunaanza kuweka kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai. Tutaweka kwanza vitunguu maji peke yake. Tutamimina maji chini kidogo. Tutaweka hizi spring onion, kisha tutamimina hizi pilipili hoho zote. Tutazikaanga mpaka ziwe transparent, hatutaki ziive sana mpaka zipoteze rangi yake. Yaani zinatakiwa zibaki hivi ili wakati unazitafuna basi zinakuwa ziko crunchy. Tutaweka tomato ketchup. Punguza moto kidogo, sababu pan ni nzito inashika sana moto. Hii tomato ketchup natakiwa uweke kiasi cha nusu kikombe. Kisha tutaweka chili kijiko kimoja tu cha chai. Baada hapo tutaweka oyster sauce. Tutaweka vijiko viwili. Kisha hapa sasa tutarudishia hizi samaki. Na hapo sasa tutamalizia kwa kuweka huu mchanganyiko wa corn flour pamoja na maji. Kama unavyoona ukishaweka basi inaanza kuwa nzito. Kwa hapo tutamimina green onions pamoja na kotmiri kwa ajili ya kugarnish na kuongeza ladha. Unaona jinsi unavyokuwa unachanganya na bado unachanganyika vizuri kabisa, kwa sababu tayari samaki zilishaiva na ilitakiwa ziwe zimeiva zikawa crispy kabisa. Na hapa inakuwa iko tayari. Unaweza kwa sprinkle kidogo tu juu chumvi kwa ajili ya ladha kidogo sana, kwa sababu kwenye hizi sauce pia kunakuwa zina chumvi.
Unavyoona inakuwa ina rangi nzuri ya kuvutia kwa sababu ya hizi pilipili hoho ambazo tumeziweka zina rangi tofauti, lakini pia kitunguu maji na chenyewe kinaongeza rangi yake tofauti ya ile wekundu wake wa kitunguu maji. Kama unavyoona iko tayari mpaka hapa. Kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na tukirejea basi tutakuonyesha jinsi gani tutakapokuwa tumesave hii chili fish. Endelea kwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sahani yetu iko tayari, imekamilika, ambapo leo basi tumetayarisha chili fish. Na kwa wale ambao basi wamekosa kipindi hiki kuanzia mwanzo, tafadhali sana tembelea page yetu ya YouTube ambayo inapatikana kwa jina la Mahanjumati Online. Utakutana na kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka hapa basi, kama utakuwa na swali lolote, maoni ama ushauri, wasiliana nasi kupitia namba unayoona mbele ya runinga yako. Lakini pia unaweza kutembelea page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram ni ZainabIssa_Mahanjumati na kwenye Facebook ni Mahanjumati. Mpaka wiki ijayo basi ulikuwa nami kwa muda wote huo nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo, nikutakie weekend njema. Bye bye.